Mtakatifu wa Mungu, ninakualika utufungue, tupe teachable spirit, tusaidie kuelewa, tusaidie kukaa kulingana na neno, maana wewe ni Mungu wetu. Mwana wa Mungu, niko hapa ninene kulingana na mapenzi yako. Kwa hivyo naomba kutumiwa na wewe, naomba hekima, ninaomba mafuta yako kutoka juu mbinguni ishuke juu yangu, nikanene tu yale utaniambia ninene kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Maombi yangu ni kwamba tukimalizia mahubiri ya siku ya leo, ukomboe wengi katikati yetu, wafikie, uwaponye, uwafariji, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen, amen. Nawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Sio ingine, ni result of being empowered by the Holy Spirit. Na tutaongozwa na mstari wa John 16:13, kisha tutaingia kwa Ezekiel yenye nitamwambia ndiyo gani. Ninawakaribisha katika jina kuu la Yesu Kristo, sikiwa ukiwa huru. Jehova anawapenda, ninawapenda, na ndio maana Jehova ametuleta pamoja siku ya leo. Siku ya leo Jehova ametuleta pamoja ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na kuna yale Jehova ameweka ndani yangu. Wakati Miriam alikuwa na kuna wimbo ameimba, nikasikia Roho wa Mungu ameshuka. Alinena nami asubuhi, akanena nami tena, na hii neno ndio Jehova ametuleta pamoja tuisikie siku ya leo. Maana John 16:13 inasema Roho wa kweli, huyu Roho wa kweli atakapoingia ndani yetu atatuongoza kwa ukweli wote, maana yeye atasikia kutoka kwa Baba, ataongea mambo yake, atasikia tu na atanena tu yale amesikia kutoka kwa Baba. Tena atafunua yaliyo sirini, atafunua yenye bado hatujayajua bado. Kwa hivyo tutege masikio tusikie yale ameweka ndani yangu. Iko na Kenya ameweka ndani yangu, basi iko katika Ezekiel 37. Hiyo ndio tutaona siku ya leo, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ninaamini ya kwamba Kristo atatutendea mema siku ya leo. Utege masikio na uchukue kwenye ya kwako. Naamini Kristo atatufungua na njia ya kipekee. Na ningependa Kate aanzie pale verse 1. Nitasoma na Kikuyu akimalizia afikishe verse 14. Nimesema ya kwamba imewekwa ndani yangu, kwa hivyo hiyo ndio nitafuata, maana hiyo ndio Roho anataka tujue siku ya leo. Ezekiel 37 verse 1 to 14.
Ezekieli 31, 37, 1 hadi 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pepo nne, ee pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni ya nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Naomba pastor apatie keti Biblia hii tena tusomewe na Kikuyu. Ezekiel, nisisome na ile Good News yangu, nataka hiyo yenye ni mzee iko na uzito kidogo.
Ezekieli 30, Ezekieli 37, 1 kinya 14. Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova. Ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũire mahĩndĩ. Nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka. Na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ maarĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno, me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩgĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mahĩndĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, o na ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova.
Ngĩgĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndaathirwo. Na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio, hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingitha, namo mahĩndĩ makĩrĩka gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkĩerekera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩagwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria-rĩ, hĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe, wĩre rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: Ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo, muumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mũhũmũkĩre andũ aya moragĩtwo, nĩgetha mariũke. Na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa aanjathĩte. Nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka, makĩĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli, amu-rĩ, nĩ kuuga moigaga atĩrĩ, Mahĩndĩ maitũ nĩ momũ, o nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro giitũ nĩkĩũrĩte. Tũrĩ athengie o gũthengio biũ, ta tũikĩtio na kĩano. Tondũ ũcio marathĩre ũhoro, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, nĩ gũthikũria ngathikũria mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrutithie muume kũu mbĩrĩra-inĩ icio cianyu, ndĩmũrehe bũrũri wa Isiraeli. Na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩmũthikũrĩtie mbĩrĩra-inĩ icio cianyu, na ngamũrutithia muume kũu mbĩrĩra-inĩ cianyu, inyuĩ andũ aya akwa. Na rĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, nĩguo mũtũũre muoyo, na ndĩmũige bũrũri-inĩ wanyu kĩũmbe. Na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nĩmũkamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio, na nĩngaũhingia, ũguo nĩguo Jehova oigĩte.
Amen, amen, amen. Nami pia ningependa watu watege masikio siku ya leo, maana ninajua ya kwamba kuna watu watatendewa kama vile wana wa Israeli walitendewa siku ya leo. Kwa hivyo tutege masikio, usikubali kulala. Ukisikia ni kama kausingizi kanakuja, ningependa tu uende pale nyuma usimame, usiachwe na hii ya leo. Maana nimesema imewekwa ndani yangu wakati Miriam alikuwa anasifu hapa. Na nilisikia tena asubuhi ikalipitiwa mara tena, I had to cancel the message yenye nilikuwa nayo nitii, maana hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa naona nini? Sasa kando na kenye tutasoma siku ya leo, nitaelezea kidogo ya kwamba huyu ni Ezekieli nabii, na kila mara akinenewa na Mungu alikuwa anapepwa. Kupepwa anje sasa uko umelala lakini unapelekwa mahali. Huwa tunasema ni ndoto, tunasema ni maono, na unisikize tafadhali ili usiachwe na hii. Si sasa sisomi, ni kusikiza. Kusikiza hata ndio important. Maana ni ufunuo, sina mambo na teaching, ni ufunuo. Kisha nitaachilia kenye Jehova amenena nami. Kwa hivyo sitaki kuona mtu anasoma. Utajisomea nyumbani. Ni Ezekiel 37 verse 1 to 14. Hiyo ukienda kusoma bila kusikiza kenye Mungu ameweka ndani yangu hautaelewa. So it's better kulisten kwanza, uelewe na usikubali kulala.
Nasema nini? Ya kwamba huwa wale ambaye tuko na Roho Mtakatifu wa Mungu huwa tunapepwa na kupelekwa mahali. Unaona huyo ni Ruben na uko kwake, na labda hata unjui kwake, unamuona huko kwa temple room, ndiye huyo unamuona, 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 unamuona. Ehe, ehe, ukiuliza, mkiongea, mkiongea, yes, unapepwa. That is in the spirit. Vile vile wale ambaye tuko nje ya mapenzi ya Mungu ama tuko upande ule mwingine, tuseme tuko upande wa shetani, wao pia wanapepwa. Kwa hivyo unapepoa message na yeyote, lazima uwe wa kundisani. Huyu ni wa kupepwa upande ule mwingine wa shetani ama alipepwa na Roho wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hapa sasa lazima ujipime, maana neno liko na ni mimi niambiwa ninene. Kwa hivyo watu wengi wiki hii na mwezi huu wamepepwa na watapepwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, maana of course ninahubiri mambo ya Roho Mtakatifu wa Mungu, na panapo mambo na Roho Mtakatifu wa Mungu panakuwa na imitation. Nasema ya kwamba kunaye atanenewa na Roho Mtakatifu wa Mungu na apepwe na afunuliwe, naye kuna mwingine naye atapepwa na roho huyo mwingine, opposite of course. Kwa hivyo ukipewa message yeyote ile, ni vyema ujiulize kama uko ndani ya Roho wa Mungu ama uko upande ule mwingine, maana tulisikia unaweza kunenewa na yeyote, hata mwili wako wewe mwenyewe unaweza kuleta message, shetani mwenyewe anaweza kuleta message. Ehe, inaweza kutoka kwa waliokufa. Tulisikia one time Solo akiamsha nani? Samueli, na alikuwa amekufa na akapewa message. Kwa hivyo hapa tuwe alert. Ezekieli alikuwa mtu wa Mungu. Basi ninasema ya kwamba najua kuna watu wamesumbuliwa na messages zenye wako nazo. Tutege masikio, siingilii sana message yenye uko nayo. Nataka ku emphasize on kenye Mungu ameweka ndani yangu. Niliona anje tangu asubuhi na wiki mzima tangu tuweke hii maramu, nimekuwa nikiona wengi katikati yetu, wengi na hata wenye hawakuingia pia. Asubuhi ya leo nikaona wengine, na katikati ya wale niliona ni wale ambayo hawana tumaini. Ni mtu ambaye amejaribu kitu, amekijaribu, amekijaribu, anahesabu siku, amehesabu miaka na hana jibu. So amerusi nini? Hope. Ameinua mikono na anasema, to hell. Huyu ndiye mtu ambaye niambiwa nije nimnenee siku ya leo, nimtabirie siku ya leo, sikumnenea. Sema nikumtabiria. Aya, ikiwa unaamini itakuwa hivyo, nasema nikumtabiria. Kwa hivyo nimesimama nikiwa nabii, nitabirie hiyo mifupa mikavu. Ninasema ni nani huyu ambaye amelengwa na neno la Mungu siku ya leo? Ni mtu ambaye amefika mwisho. Mtu ambaye ako na jambo yenye inajirudia, inajirudia, inajirudia na hana solution yoyote. Huyu ndiye mtu ambaye atasikia sauti ya Jehova siku ya leo, na huyu ndiye mtu ambaye atakutana na Jehova siku ya leo. Kwa hivyo tutege masikio wale ambaye tumekuwa tukijaribu mambo ina fail many, many times. Hata saa hii ninaponena, kunayo unamurika, kunayo unaona imekukalia na unaona hakika hakuna jibu. Hata huyu mwaka wa kutenda mambo makuu ukiisha, sioni kabisa kama kuna jibu. Huyu ndiye mtu mwenye Jehova amefufua spirit yangu, nimunenee, nimtabirie siku ya leo. Basi Ezekieli alipepwa na Roho wa Mungu kama vile nilipepwa leo wakati Miriam alikuwa naimba, na nikasikia ninahimizwa, ninaambiwa. Nikaenda kuitafuta, hata sijaiandika mahali, ni venye tu ninajua format ya kuprepare sermon, so nikafuatilia, lakini message ndio ninataka kuleta, sio format. Ya kwamba Ezekieli alipepwa kama vile nimepepwa, kama vile umewahi pepwa, ukawa na message yenye not very clear. Message unasikia venye Ruben anacheka, labda alikuwa na moja message yenye ai, mimi sijui meaning yake, ni kama hivyo. Mimi ninajua the meaning, na ndio niko hapa siku ya leo. Nataka kutabiria mtu mwenye hana tumaini kwa jambo fulani, kwa jambo fulani. So yeye alipepwa, alisikia ni kama amewekelewa nini mkono, Sijui kama tumewahi experience hivyo. Unasikia ni kama mtu ambaye amekuwekelea mkono, umesikia ni kama kuna nguvu zingine zimeshuka. Sijui kama tulifungua mioyo yetu wakati wa praise, tukasikia nguvu za Mungu. Hata wakati wa worship nilisikia presence, nilisikia presence siku ya leo. I wish tungeelewa hivyo. I wish tungetabu hivyo. Maana tungepepwa, wengi wetu tungepepwa siku ya leo. But now, even now it is not late. There is still the presence of God. Jina la Yesu lipewe sifa. Pigia Yesu shangwe. Hallelujah. Nataka tufungue moyo wenu, ndio maana I'm preparing you. Ufungue moyo wako, usiache, usiniambie ulikuwa unalala. Usiniambie ulikuwa kwamba mimi nilisinzia. Hapana, enda usimame kule nyuma, sina shida na kusimama. Usiachwe na hii ya leo nikifunga mwaka. Usiachwe nayo. Hii haionekani kila wakati, ni msukumo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Ezekieli nasema alipepwa. Na hata mimi nimepepwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ninenee mtu katikati yetu. Yeye alipepwa akaonyeshwa. Yesu alionyeshwa. Alionyeshwa nini? Alipelekwa kwenye kuna bonde, akaona avare kana mukuru, akaona mifupa. Sasa akiwa pale sasa wakiwa nanena na Jehova, anaitwa mwanadamu. Ni nini hii unaona? Anasema anaona mifupa yenye haina nyama. Mifupa ya haina nyama. Hata wewe ungekuwa ni wewe umepepwa, uanze kuulizwa maswali kama yale, ungeona already, ungeinterpret ni watu wenye walikufa kitambo. Nyama ziliisha, hakuna damu, hakuna nyama, so ni skeleton, tunaita hivyo na Kiingereza, ni mifupa tu. Yeye akapelekwa pale na akaonyeshwa watu wengi mifupa. Anaona kuna kichwa pale, naona hiyo ni mifupa ya kidole, ni mifupa ya mguu, ninaona hiyo ni mifupa ya kifua, lakini hiyo mifupa iko separate. Kuna moja iko pale, hiyo ingine iko pale, hiyo ingine iko pale. Yes, walikuwa watu, lakini labda waliuawa, labda walikufa, yote ile. Akaulizwa unaona nini? Akasema ninaona mifupa. Akaulizwa tena swali ngumu yenye iko na wachache katikati yetu, ya kwamba hii mifupa vyenye unaiona, unafikiri kama inaweza kurudi uhai ama inaweza kuwa watu? Ai, ni ngumu. Nakwambia ni ngumu. Hiyo swali yenye uko nayo nasema ni ngumu. Na najua kuna mtu ako na swali fulani. Ai, itawezekana kweli? Mahali kazi yangu ilifika, naweza kuinuka tena? Mahali nilifikisha ndoa yangu inaweza kurejeshwa tena? Mahali kazi yangu ilianguka inaweza kuinuka tena? Juu ya wachache basi, mimi niwekee koma hapo, nitaendelea kidogo. Niimbe na pasta kidogo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracorie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracorie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho nĩakĩnjigua. Hau we ũikĩtio nĩ ngoma, maroiga ũcio nĩ mũico waku, wakaya ndũraiguo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho-inĩ nĩekũigua. Hau we ũikĩtio nĩ wachawi, maroiga ũcio nĩ mũico waku, wakaya ndũraiguo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho-inĩ nĩekũigua. Hau we ũikĩtio nĩ aciari, Ũcio nĩ mũico waku wakaya ndũraiguo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa wĩ itho-inĩ akĩnjigua gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro macoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nataka kusema nini? Ati kuna kwenye nilikuwa nimewekwa kona na shetani, ningeomba na sikuwa nasikia jibu yoyote, naye Mungu akanitoa pale, na ndio maana niko hapa nikufariji, nikuambia kwamba uwe na tumaini. Nataka kukuambia hata na wewe uwe na tumaini. Yesu umewekwa ni sawa, umehesabiwa siku ni sawa, umeambiwa lolote lenye umeambiwa ni sawa, lakini huyu mwenye anaonanga silini atasikia siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ai, kwani hiyo ni ya wangapi Ngai? Mtajaza irudi kwangu. Hivyo mtaendelea itarudi kwangu. Ikiwa you are not alert itarudi wapi?
Kwako.
Maana ni mimi ninajua kwenye nilitolewa na ninajua kwenye ninawekangwa kila wakati. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninataka tutembee ndani ya Roho, tuone kwenye tumewekwa kwa kona.
Amen.
Ona ni wapi umewekwa wewe. Uliwekwa wapi? Walisema nini? Walifanya nini? Nataka uone tu Jehova akikukumbuka siku ya leo. Kwa hivyo Ezekieli ndiye huyu. Kumbuka Ezekieli alikuwa nabii, akapelekwa akaonyeshwa watu, kama vile nilitembezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, nikaonyeshwa watu wenye walikuwa na mali na saa hii hawana, wenye walikuwa na jina saa hii hawana, wenye walikuwa na afya nzuri saa hii afya yao imeendelea kuharibika, wenye walikuwa na ndoa saa hii hakuna, wenye walikuwa na kazi kubwa saa hii ni kuhaso. Nikapelekwa, nasema ni wenye walikuwa na huduma kubwa saa hii hawana, ni kuketi chini waambiwe hawa ndio watu Jehova ameniitia siku ya leo. Sijui kama uko lende, sijui kama uko lende, sijui kama uko lende.
Amen. Niko ready. I'm ready. I'm ready.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa uko lende sema amen. Sema amen.
Amen.
Ezekieli akaamini. Akaulizwa, hawa watu juu ninaona, mimi ninawaona, nasema saa hii nimepepwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ninawaona, naona kwenye mnapitia. Unaulizwa wewe, ni mimi ninaulizwa, hawa watu kulingana na venye unawaona wanaweza kurejeshwa tena? Mwingine ataniambia ni ngumu. We, Ezekieli hakusema lolote, alisema sijui. Wewe Mungu wangu, ni wewe unajua? Maana kwa macho yake yeye aliona haiwezekani.
Unajua.
Nasema kwa macho ya binadamu kuna mambo unaweza kuwa unapitia kila wakati. Ukihesabu na mahesabu ya binadamu, ukirudisha mawazo yako nyuma, ukirudisha miaka yako nyuma, hakika unajiletea jibu kusema haiwezekani. Unasema haiwezekani. Ana mwingine amesema enough is enough.
Wow.
Na huyu ndiye mtu mwenye nilitumiwa siku ya leo.
Wow.
Nimwambie ya kwamba yenye haiwezekani na binadamu inawezekana na nani?
Na Mungu.
Yes, what seemed to be impossible with man, it is possible with God.
Amen.
Tushangilie huyu Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Namalizia mwaka nikisema hivi ya kwamba umehesabu Januari imeenda, umeenda Februari hiyo imeenda, umeenda mpaka Machi imeenda. Ukihesabu, wewe ni mtu wa maombi kila wakati, wewe ni mwaminifu kila wakati. Tuko mwisho hapa, mwisho ikiisha ati tutatenda mambo makuu. Makuu gani? Pastor, unasema makuu gani? Yangu ni kuharibika, kuharibika, hiyo ni yako. Hiyo yenye unasema ni kuharibika ni mifupa nini? Kavu. Hivyo ndivyo Jehova anaiona.
Ni mifupa yenye haina nyama, ni mifupa haina mizizi, ni mifupa haina uhai. Ndivyo Jehova anasema siku ya leo, anaiona, amekuona, amekuona, amekuona. At the end of the year, Yesu mwenyewe amekutana na wewe, anakuona siku ya leo.
Amen. Amen. Oh, yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekumulika, amekuona.
Amen.
Nilitumwa ukiamini, Jehova atatenda.
Amen.
Nataka kuwakumbusha ya kwamba Jehova alinena nami, amenifanya kuwa kama Samueli. Nitakapokuambia jambo uiamini, yeye Mungu mwenyewe atafuatilia na atatenda. Sijui kama kuna mtu ambaye ataamini siku ya leo ya kwamba Jehova atakutana nasi.
Amen. Hallelujah. Oh, yes.
Rima seketeano ribabo shekeana.
Amen. Amen.
Akapelekwa kwa mifupa. Na hiyo ujumbe si ati ilikuwa rahisi vile. Hata ingekuwa ni wewe ungekuwa unaweza kujibu. Ulikuwa tu unangojea kusikia kutoka kwake. Huyu Roho wa kweli atakapoingia ndani yetu, atasikia kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Atanena tu yale anasikia.
Amen.
Atanena tu yale anasikia.
Oh, yes.
Atachukua message ya Jehova peke yake.
Oh, yes.
Na mimi niko nayo siku ya leo ya kwamba niko hapa nikwambie, huyo mtoto wako unaona kwamba ni kama ako na shida, Mungu wetu anaweza kumrejesha tena.
Niguo Ngai.
Mungu wetu anaweza kumrejesha tena.
Amen. Oh, yes.
Hiyo kazi yenye ilifungwa, Mungu wetu anaweza kuifungua tena katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh, yes. Amen.
Mungu ni muweza.
Amen.
Nasema Mungu ni muweza.
Amen. Amen.
Pigia Yesu shangwe.
Oh, hallelujah.
Nasema tupigie Yesu shangwe, shangilia, shangilia.
Hallelujah.
Nikiendelea basi naomba tusimame kidogo. Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Eli wamtumainio Bwana, watapata baraka. Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, Eli wamtumainio Bwana, watapata,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka,
watapata baraka,
watapata baraka,
watapata ukombozi,
watapata ukombozi,
watapata uponyaji, roboshikia,
watapata uponyaji,
watapata baraka, watapata.
watapata baraka.
Wamama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamama wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Mama mtumainio Bwana baraka.
Kanisa limtumainio Bwana, limtumainio Bwana, kanisa limtumainio Bwana, litapata
Limtumainio kanisa, limtumainio Bwana litapata baraka.
Vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana, watapata.
Umtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana watapata baraka.
Oh, wazee wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wazee wamtumainio Bwana, watapata,
Wamtumainio Bwana watapata baraka,
watapata baraka,
watapata baraka,
watapata ukombozi,
watapata ukombozi,
watapata rehema, bata rehema.
watapata.
Naomba tuketi, tuketi. Ninaendelea kidogo niseme ya kwamba bado sijafika. Hiyo tu ni kupitia kupitia ili watu wasilale, ya kwamba Ezekieli akafika kwenye kulikuwa na mifupa. Na hapo si ati aende na mawazo yake.
Ama aseme na nguvu zake. Akaulizwa anje, twende keti sasa moja kwa moja na tuende na Kiswahili this time. Juu nimebakisha only 20 minutes. Aliulizwa nini?
Akaniambia
Verse 5.
5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Rundi 4 kaidire.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu.
Embu koma Kate. Nitakaponena neno yeyote ile kwa unabii, nataka uweke, unaona hii yenye inaitwa mifupa, ni hiyo jambo yenye unaona haiwezekani. Ni hiyo jambo yenye umengojea kwa muda mrefu. Ni hiyo jambo yenye imekaa ikijirudia kwa muda mrefu. Hiyo ndio mifupa kavu.
Mikavu.
Utaiweka pale sasa in quote. Ni nini hii? Hii ni mifupa, yes, ilikuwa leo bones, lakini nataka ulete yako. Tuseme labda ni my child, one of them. Niseme ni fulani. Ndiye nimeona mambo yake haiendi vizuri. Unamweka sasa akiwa pale. Tuseme ni kazi yako. Na unaona haiendi vizuri na umekaa vizuri na Mungu. Tuseme labda ni kwenye unafanyia kazi, tuseme shambani, shamba fulani. Tuseme ni biashara fulani, tuseme ni subject fulani wale ambayo wanasoma. Jambo hiyo yenye unaona ya kwamba hii ni mzunguko, ni kathiorore. Hiyo ndio ninataka uilete ikiwa mifupa kavu. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambii mifupa hii maneno haya. Ayambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Tuendelee verse 6.
6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu.
Thank you. Hii ilikuwa ni mifupa. Hiyo jambo yako ungependa itiwe nini? Haya. Si kama tulibebwa ndani ya roho ama tu. Mimi siwezi nikakuelezea kila kitu. Tuko pale sasa, umetaka nini wewe? Pumzi. Kwani ni migurudumu ya gari, Michael? Kwa hivyo ya Michael ni migurudumu ya gari imetoboka.
Hapana.
Leta kitu yako, sio? Si sasa wachana na hii. Kiti yako unataka iwekwe nini?
Iachiliwe.
Hivyo. Thank you. Turudi tena. We ingekuwa sasa ni Ruben anatuambia miguu imetoboka ama ako na hana pesa ya migurudumu, ni angekuwa anatuambia nini? Si ni kweli? Haya, lete yako. Nini hiyo? Ati useme wewe you are not sure. Ni kazi se, pastor? Your marriage, thank you. Kate.
Pesa
Pesa, Lumen. Marriage na pesa, Miriam. Biashara, yes, Miriam anafanyanga biashara na masomo masi. Ni wacha iende. Lete tingo, masi amerepeat hiyo tena. Kuna ingine alisema hapa lete tingo. Haya, na mimi nimesema iende Benson. Marriage and biashara, chairman. Biashara. Biashara ifanye nini chairman? Sijui mimi ifanye nini? Inawekwa nini? Inatiwa nini? Lazima. Hatuwezi tukasema kinjina tu. Ngai. Ni ndio urenda yekwe biashara. Inuliwe. Haya, Ronda Mama Nyawe. Niambie kenye anasema, sikiza akiwa mbali. Kasi ifanye nini?
ipanuke.
Ipanuke. Thank you, thank you, thank you. Sasa haya Irene. Ujue hiyo ndio nitatabiria. Mimi niko karibu kumaliza. Huwezi ukawa niita hapa na kuna mifupa kavu alafu niseme ati iwe na mizizi. Mizizi gani? Mimi naona mkiwa na mizizi.
Sinaona mko na uhai. Tuni hizo vitu hizo. Irene? Upate watoto ama ufanye nini? Aha, sawa. Thank you, thank you, thank you. Mrs. James? Urejeshewe biashara. Nafikiri hao wengine sasa tumeona, tumejua. Si ni kweli? Hao wengine wako mbali sana, sitaweza kuwataja. Akaambiwa sasa atabirie. Ikafika wakati wa kutabiri, hakika anaona hii ni kichwa, kichwa kiko hapa, mguu uko pale. Kidole ndiko kiko kule, mguu ndiye ule mwingine pale, nice. Mguu uko nice, mudhigiti ni kichwa. Ati anaambiwa inaweza kuwa mtu kweli? Inaweza kushikana tena? Mtu kama mtu anaweza kusema no. Singependa uwe wa wale ambao wanasema no. Ninataka uone kenye tunaongea siku ya leo ni ya ukweli. Hii si hadithi, ni ya ukweli. Inaweza kurudi venye ilikuwa tena kweli? Inaweza. Inaweza. Sisikii mtu akisema ndio.
Ndio.
Hii yangu inaweza.
Inaweza.
Inaweza kurejeshwa tena.
Ndio.
Basi ninataka uiangalie na uilete hapo kwa mifupa kavu, na mjue si mfupa ati yenye imeshikana mguu wote. Mguu uko na sehemu kama tatu hivi, unakaona kasehemu kamoja kako na kule, kandole kangine kako na kule. Anaulizwa kama inaweza kuwa mtu tena. We, mpaka akasema Mungu wewe ndiye unajua. Wengi tumefika pale. Wanjua maisha ya hii ni wimbo ya kunini ya kujicomfort. Wanijua vyema Bwana. Na bingothire ti okathira riu. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako.
Mbele zako
Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana.
jua vyema Bwana, wanijua
Wanijua vyema Bwana.
Bwana, niko mbele zako.
Niko mbele zako. Wanjua sina pesa ya kununua nguo za sikukuu. Unajua nimejaribu Bwana, niko mbele zako. Wanijua
Vyema Bwana,
sema wanijua,
jua vyema Bwana, jua vyema Bwana, niko mbele zako.
sema wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Anakujua. Mimi sisemi hakujui, lakini leo lazima usikie sauti ya Mungu. Ni sawa anakujua, mimi sisemi hakujui, anakujua. Lazima, lazima utapu leo na uamini. Ongeza imani. Nasema uongeze imani. Wachana na miaka yenye imepita na unasema itaenda, itaenda, itaenda na haikuenda. Leo ni leo. Leo ni siku ya urejesho. Leo ni siku ya ukombozi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ulisema kama Ezekiel akaulizwa inaweza kurudi uhai. We alirudisha nini keti? Sikia. Wengi wetu tuko hivyo. With a lot of doubts. Inaweza kweli? Ai, venye inaendelea. Aha. Shift ya kwanza ilikuwa hivyo, ya pili ikajirudia, ya tatu saa hii hata mimi nimesema to hell. Yes. Haya, twende tusikie Ezekiel alisema nini. Na wengi wetu tunasema hivyo.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu,
Wanjua wewe. Wajua ukiona Mungu mtu akifikisha ombi lake anarudisha kwa Jehova tena. Ameomba, ameomba, ananiambia mimi niliachia nani?
Mungu, Mungu
Niliachia nani? Huyo ni mtu mwenye hana tumaini. Mtu ambaye amefika mwisho. Mtu mwenye anaona ya kwamba haiwezekani. Huyu ndio anasemanga ni Mungu anajua.
anajua.
Ni Mungu anajua. Na ninataka tutoke hapa siku ya leo, maana yeye ameleta ukombozi siku ya leo. Mahali hiyo issue uliachia kwa Mungu, anataka uilete ipate uhai.
Jina la Yesu lipewe sifa. Anataka uitamke mbele yake, maana itawekwa uhai siku ya leo, itawekwa urejesho siku ya leo, itasimama tena siku ya leo.
Amen. Oh yes. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi akapewa ruhusa sasa. Wewe Mungu ndiye unajua.
Unajua,
Akaambiwa nini? Akaniambia mifupa hii Verse 5.
akaniambia Bwana Mungu aliniambia mifupa hii, sorry, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Endelea.
6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Twende verse 7.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mfupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Twende 11.
11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
Thank you. Tuko pale tuweke koma. Nasema tuweke koma. Ya kwamba sijui kama huwa tunajua ya kwamba kuna watu wanajua kuchukua nyota zetu. Hata kazi, hata ndoa, kila kitu. Kuna watu wamejitahidi sana kuchukua. Sijui kama tunajua hivyo. Sijui kama kuna mtu amewahi tembezwa, maana nilitembezwa wiki hii na naona ya kwamba kuna watu wanachukua, ikiwa ni kazi wanaiweka wapi? Kwa kaburi.
Kaburini.
Kwa kaburi. Kuna watu wanajua katika ulimwengu wa kiroho kuweka mali yetu, kuweka kazi zetu, watoto wetu, ndoa zetu, ministry kama hii kwa kaburi. Kunao wanajua hivyo. Kwa hivyo Jehova akaona kama vile ameona siku ya leo ya kwamba kuna vitu za hawa wana wa Israeli zilikuwa zimewekwa kwa makaburi.
Makaburi.
Akasema atawatoa huko. Na hata siku ya leo anasema hivyo. Sasa ninataka tufunguke macho tuangalie ni nini ulikuwa nacho na huna. Ujue kuna mtu aliiweka wapi.
Kaburini.
Na siku ya leo tunafungua makaburi kwa uweza Kristo aliyotupe, na kwamba nitatambilia makaburi.
Amen. Amen. Neguo.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Makaburi yote yatafunguka siku ya leo, na watu watarejeshewa na vitu zao, watu watarejeshewa na utukufu wao.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasikia ni wana wa Israeli, ni sisi tunaambiwa na yando riba zoko toyanda. Nasema ni sisi tunaambiwa, awisi kuna mtu ataamini siku ya leo ya kwamba basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu.
Neguo.
Hivyo ndivyo atafanya siku ya leo, na nimepeana kutoka leo mpaka Sunday, makaburi yatafunguliwa.
Oh yes.
Nasema makaburi yatafunguliwa.
Amen.
Masika talabo sekeanda.
Oh yes.
Nasema makaburi yatafunguliwa.
Amen.
Kwenye waliweka hii kanisa itaondolewa siku ya leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Oh yes.
Horiba bosheke na yando riba sia.
Amen. Amen. Oh yes.
I wish tufunguke macho. Nani huyu amefunguka macho asimame na mimi? Nani huyu anasimama na kuendea vitu zake kaburini?
Oh. Amen.
Ni wakati wa kuchukua vitu zetu makaburini.
Rabo sheketeando ribama sheketeana. Ni wakati wa kuchukua shamba, ni wakati wa kuchukua mangali, ni wakati wa kuchukua cheo. Jina la Yesu lipewe sifa. Makaburi yafunguke, makaburi yafunguke, makaburi yafunguke, makaburi yafunguke, makaburi yafunguke. Ah, ribabo sheketeana. Natamiria makaburi yafunguke leo, natamiria makaburi yafunguke leo, natamiria makaburi yafunguke leo. Kwenye waliweka ndoa zetu sifunguliwe, sio kama kaburi, ndoa sitoke kwa kaburi, marriage sitoke kwa kaburi, relationship, even good health. Oh, lababo shekeana. Shikitiando limasia labo. Nikitiri masia labo yana. Rakata labo shekeando. Likitiando lima. Ona. Nyamaza kidogo. Ngali. Unaona ngali? Ulikuwa upate ngali. Ikawekwa kwa kaburi. Chukua hiyo ngali, ifunguliwe leo, ifunguliwe leo katika jina la Yesu. Na ifungua leo, nafungua hiyo shamba, naifungua hiyo kazi, nafungua hiyo marriage, nafungua hiyo kazi. Pokeeni, pokeeni, makaburi yafunguke, makaburi yafunguke, makaburi yafunguke. Ah, chukueni vitu zenu, chukueni vitu zenu, fukueni vitu zenu, chukueni vitu zenu, chukueni. Ai. Robobobo shekeano rabo sheketeana. Rikayando. Kuna mtu alikuwa na mume, na mume akaenda na akaenda na akachukuliwa na mwingine. Njua kwenye yako si kwake, ako kaburini. Mchukue sasa, mchukue sasa, mchukue sasa katika jina la Yesu Kristo. Natabiri kaburi yenye walimuweka ifunguke leo na kurejezee, na kurejezee. Pokeeni, pokeeni, pokeeni mali, pokeeni utajiri, pokeeni kuendelea. Oh, ribabo shekeana rimamamama sheketeando rikatiando limasia labo reketerere masia labo rikatarabo bosekeana rimamamama seke yeterere masia labo masia labo yana. Huyu ni nani? Alikuwa mwimbaji. Nani huyu alikuwa mwimbaji? Nyota yake ikaenda, nyota yake ilienda ikapatiwa mtu mwingine. Natangaza iko kaburini, nafungua hiyo kaburi na kurejesha uimbaji, narejesha nyota yako, narejesha nyota yako, narejesha nyota yako. I command the grave to open now. I command it now. I command it now. In the mighty name of Jesus. I command it now. Mwingine saa hii anaishi na madeni. Hivyo sivyo ulikuwa mbeleni. Ulikuwa unakaa vizuri, unajipamba vizuri, unapanga vizuri, una develop, lakini hiyo nyota ya utajiri ikawekwa kaburini ama ikaenda na mwingine. Na nenea hiyo kaburi leo ifunguke na ikurejezee. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu katikati yetu hapa, yeye ni mwanaume, nikaona akihubiri hapa lakini nikasikia mtu mwingine amemshika mkono anamwambia uwezi ukahubiri kwa God's Vision for the World Ministry. Ujue alikufanya nini? Maana yeye ni mkuu anga, alikuweka kwa kaburi. Wewe mwanaume, nafungua kipawa yako ya kuhubiri, nafungua kipawa yako ya kuhubiri. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni nani huyu mgonjwa? Wagonjwa, wagonjwa, amini pamoja nami. Ribabosheketeana rimamayando. Mungu wetu is the greatest physician. He is going to visit you now. He is going to heal you now. He is going to heal you now. He is going to heal you now. Kwenye walikuweka kwa kaburi ya aibu, toka sasa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Funguliwa, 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 funguliwa. Kaburi yafunguke, kaburi sifunguke, kaburi sifunguke. Na nena uhai, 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 na nena uhai. Kaburi ifunguke, funguka. Fire, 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 fire is upon you, fire is upon you, fire is upon you. Naachilia moto, Huyo ni moto, huyo ni moto. Kaburi, toka kwa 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 kaburi. Ah, fire is upon you, fire is upon you, fire is upon you, fire is upon you. I silence you, I silence you. Na kutoka kwa kaburi, toka kwa kaburi, kaburi ya magonjwa, humiliation, toka saa hii na kutoa. Pokea uhai, pokea uponyaji. Oh, rabo sheketeana rikatariba shiarabo yantolibasia reketerere shekerere ye rabo shekere rabo shiaribabo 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 shiaribabo. Oh, ribaboyana shiaribaseketeana. Pokeeni mali yenu, pokeeni, pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa. Tokeni kwa kaburi. Toa 1 2 3. Ni yenu, ni yenu, ni yenu, ni yenu, ni yenu, ni yenu. Natabiria kenye kilikuwa kwa kaburi, silent. Ninatabiri sasa kenye kilikuwa kwa kaburi na kifungua every grave kwa maisha yako, kwa uweza Kristo alionipe, naifungua leo, naifungua leo, naifungua leo, naifungua leo. Pokeeni mali, pokeeni marriage, pokeeni kuexcel. Receive now, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, na iwe kwenu.
Nimepokea, nimepokea.
Natangaza ni permanent in Jesus Christ's name.
Oh.
Tupigie Yesu shangwe. Shangilia, shangilia, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea.
Nimepokea, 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 nimepokea.
Tupigie Yesu utukufu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
It is over.
Oh, amen.
I declare it is over. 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 Oh, ribabo sheketeano, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambaye wamesil, wametoa sadaka kwa ajili ya kile wamepokea, natangaza wapokee na kidumu, na kusiwe na lolote na yoyote atawanyang'anya tena. Ninatangaza kuendelea, natangaza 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 kuendelea. Nimewatoa kwa mashimo na hakuna mwenye ataweza kuwafunga tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu.
Amen. Amen.
Sema nimepokea.
Amen.
Na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu, na iwe kwenu.
Nimepokea, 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 nimepokea.
Na ni katika jina la Yesu Kristo. Si sote tushangilie tukisema tumepokea.
Yes.
Shangilia ukisema nimepokea. Shangilia ukisema nimepokea. Shangilia ukisema nimepokea katika jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea,
Shangilia ukisema nimepokea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
nimepokea. Oh yes. Amen.
Nimeomba na nimefunga hizo kaburi.
Eh.
Shikatiando lima. Kwa uweza Kristo alionipe, nafunga hizo kaburi zenye walikuwa wameweka vitu zenu, nikitangaza hatitaingia tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Nimeifunga sasa, nimeifunga sasa. Walk free, walk free, walk free, walk free, walk free. Receive freedom, receive freedom, receive freedom, receive freedom, receive freedom. Oh, rabo shekeana, in Jesus Christ's name.
Amen.
Sasa mrudi kwa position zenu.
Amen. Amen.
Rudini kwa position zenu. Rudini kwa position zenu. Nimewaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Sisi sote tuseme amen, alafu tuketi na imetendeka.
Amen. Amen. Amen.
Amen, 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 amen. Amen, amen. Nimemaliza.